Hadithi ya Aisha ya pili katika somo la leo linazungumza amri ya hashri, watu wakiwa wanaelekea katika maqam baina yaday Allahi azza wa jalla. Hashri kama tulivyotangulia kusema maana yake ni aljam', kukusanywa kwa watu. Asema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabati jami'an, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, yuhsharu an-nas, watakusanywa watu yaum al-qiyama, siku ya kiyama, wakiwa katika hizi sifa tatu. Sifa ya kwanza hufatan, wakiwa hawana viatu, jamu hafi. Hafi ni mtu anayetembea bila viatu. Kwa hivyo watu watafufuliwa yaum al-qiyama bila ya viatu, wakitolewa katika makaburi, ba'th na nushur. Sasa wanapelekwa katika hashri, wanajumuishwa kwa ajili ya maqam, watakuwa hawana viatu, hufata. Hali ya pili, sifa ya pili, uratan, wakiwa uchi, hawana nguo. Viumbe wote watakuwa hawana nguo, illa man istathna Allah azza wa jal fa albasa, isipokuwa wale viumbe ambao Allah azza wa jal atakwenda kuwavisha nguo yauma alqiyama, kwa ajili ya manzila yao, kwa ajili ya cheo chao, watakwenda kuvishwa nguo yauma alqiyama baada alba'th wan nushur. Zimekuja katika hadithi sahihi. Lakini asifa al'amma almuntabiqa ala jami'i alibad, sifa ya ujumla ambayo itakuwa kwa waja wote ni sifa ya uratan, wako uchi. Sifa ya tatu ghurlan. Uratan ni jam'u kadhalika ya ari, ghurlan kadhalika ni jam'u al-aghral, ambayo ni sifa ya mja mwanadamu kutokuwa tahara, tahara ya kukhitiniwa, tahara ya kukhitiniwa, kama vile mtoto wa kiume anapozaliwa anakwenda kukhitiniwa katika siku maalum ambayo mzazi wake ameipanga, siku ya saba, siku yoyote anakwenda kumkhitini ili amtahirishe. Sasa yaum alqiyama watu watafufuliwa ghurlan, wakiwa katika hali ya kwamba uchi wao haukutahiriwa kama vile walivyozaliwa, mtu anavyozaliwa kabla hajatahiriwa. Qultu, Umm almu'minin Aisha anasema, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno aliyosikia ni maneno bila shaka maneno mazito. Nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ar-rijal wan-nisa jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'd, watafufuliwa waume na wake wote kwa pamoja, hali ya kuwa watakuwa wanaangaliana, hawa wakiangalia hawa na hawa wakiangalia hawa. Hivi ndivyo alivyofahamu Ummul Mu'minin Aisha baada ya kusikia neno uratan. Hufatan hawana viatu, lakini aliposikia neno uratan bila ya nguo, fahamu ya Ummul Mu'minin Aisha ikamwambia kwamba kutakuwa na uwezekano kwamba waume na wake watafufuliwa pamoja, watajumuishwa pamoja. Kwa hivyo hali ya kuwa pamoja kutakuwa na uwezekano wa kuangaliana uchi, hawa kuona uchi wa hawa na hawa kuona uchi wa hawa. Yanzuru ba'dhum ila ba'd, ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu Ummul Mu'minin Aisha, ya Aisha, al-amru ashaddu, jambo ambalo litakuwa amri ya siku ya kiyama, yale yatakayokuwepo siku ya kiyama ya Aisha, ashaddu min an yuhimmahum dhalik, yatakuwa ni mambo makubwa mazito, mambo adhimu ambayo yatashinda fikra na mawazo ya watu kuangaliana.
Yale yatakayofikia watu yaum al-qiyama katika ile hali ya kufufuliwa na hali ya kujumuishwa ila maqami Allahi azza wa jalla, yatakuwa ni mazito kushinda watu kuweza kuangalia huwa kuangalia uchi wa hawa na kuangalia uchi wa. Hata haitopiga katika akili ya mwanadamu yoyote, haitokuja katika fahamu ya mwanadamu yoyote kwamba hapa mbele yangu kuna uchi, hebu niangalie. Yale atakayoyaona mwanadamu yatamshughulisha mno kiasi ambako atasahau kwamba yeye mwenyewe kwanza ana uchi na kuna uchi wa mwenzake. Hebu ngoja ni uangalie. Hakutokuwa na time ya mambo kama haya. Katika riwaya nyingine amwambia al-amru aham min an yanzura ba'dhum ila ba'd, mambo yatakuwa ni mazito mno kushinda watu kuwa na hamu au kuwa na fikra au mawazo ya kuangaliana uchi au hata kuangaliana. Kila mmoja atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi surati Abasa, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mja siku hiyo atakuwa ana shani, ana jambo ambalo linamshughulisha. Wakati ule mwanadamu baada ya kufufuliwa kutoka kwenye kaburi anaanza kukimbia mbio. Fa idhahum min al-ajdathi ay al-qubur ila rabbihim yansilun, wanafyetuka mbio. Hiyo ndio tafsiri ya yansilun. Kansilal as-sahm, kama vile mkuki vile unavyotoka mbio unaporushwa katika ute au mshale, kama vile mnyama anavyokimbizwa mbio na simba kina swara, ndivyo atakavyokimbia wanadamu kutoka kwenye makaburi. Fa idhahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Allah azza wa jalla hakusema yamshun wala hakusema mathalan qaimun au yajrun, bal qala yansilun subhanahu jalla wa ala. Na kalima yansilun inakupa taswira na fahamu ya kasi ya mbio atakayokwenda mwanadamu toka kaburini. Kwa hivyo ni hali nzito na siku ngumu ambayo mwanadamu ataanza kujionea mambo makubwa ya vituko. Jambo la kwanza, mwanadamu atakuwa kwanza hajui wala hajielewi anaelekea wapi na kwa nini anakimbia, na aona watu wote wakimbia. Kuongezea haya ambayo mbele sasa hivi atayataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu ongezea yale yote ambayo mwanadamu atayaona mbele ya macho yake. Idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat, mpaka mwisho wa hizo aya. Idha as-samaa infatarat wa idha al-kawakib intatharat wa idha al-bihar fujirat, mpaka mwisho wa hizo aya. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Haya mambo yatamfanya mwanadamu kweli awe na time ya kuangalia uchi wa mtu. Haya ni mambo mazito. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-amr ashad au a'zam au aham min an yanzura ba'dhum ila ba'd.